Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, wasanii wengi wa filamu wameibuka na kuweza kuzitupa tuhuma nyingi sana kwa KAJALA. Unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumtetea kama mzazi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumlaumu pia kwa kile ambacho yeye binafsi amekuwa akiishi, lakini pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akimharibu mtoto wake. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni kitu cha yeye mwenyewe kuweza kushirikiana na mtoto wake, especially kwenye kukata mauno kwenye baadhi ya video ambazo amekuwa akiziweka hewani, na of course tumekuwa tukipata nafasi ya kuweza kuziona pia mitandaoni. Sasa mimi niko hapa kuweza kusomea baadhi ya jumbe ambazo mastaa mbalimbali ameweza kuibuka na kuweza kuziandika ili na wewe pia uweze kusikia ni kwa namna gani ambavyo KAJALA baadhi ya mastaa ameweza kumshambulia. Na hapa nitaanza na ujumbe ambao MISSBELLA TZ ameweza kuandika kwenye akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa kijamii. Kwa upande wake ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mimi kama mzazi na kupinda kwangu kote, lakini mtoto wangu hawezi kushika simu hadi atakapoinunua mwenyewe, tena akiwa ameajiliwa. Hivi mama unashika sehemu nyete nyete mbele ya mwanao na kisha mnapost. Sasa ulitegemea mwanao anajifunza nini? Ifikie mahala tuambiane tu ukweli. Ujinga unaofanya mama mtu, hakika Wolper alikuwa ni shoga yako, leo bila aibu unatoka na maex wake, mwanao anajua. Sasa hapo unategemea nini? Nadhani anajaribu kumaanisha baadhi ya picha ambazo zilipostiwa kwenye akaunti ya HARMONIZE, picha ambazo pia nadhani tuliziona wana HAS_BILLION, ambazo zilikuwa zinamuonesha KAJALA ameshika sehemu nyeti kidogo za HARMONIZE, na watu wakawa wanasema kwamba wamefikia pakubwa sana, na kitendo cha kufanya vile pia lilikuwa ni ishara la tukio ambalo lilikuwa sio zuri pia kuweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. So ni moja kati ya jumbe ambazo tuliweza kuzipokea. Lakini pia naona hapa MISSBELLA anamlaumu pia KAJALA kwa sababu KAJALA kwa namna moja ama nyingine ameweza kufikia hatua ya kutoka na maeksi wa marafiki zake wa karibu zaidi. Tunatambua pia kwamba KAJALA ni moja kati ya warembo ambao wako karibu sana na mrembo Jacqueline Wolper, na amekuwa pia akishirikiana naye kwenye baadhi ya mambo mengi kuhusiana na tasnia ya sanaa ya movie, Bongo Movie Tanzania. So akawa pia amejaribu kuligusia na hilo pia, lakini leo hii yuko na HARMONIZE ambaye pia mrembo yule alishawahi kutoka naye kimapenzi. So ni baadhi ya jumbe ambazo ameweza pia kuziandika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ukienda kwa Marikia Designer anasema hivi: mwana umleavyo ndivyo akuavyo, ameandika hivyo. Utalaumu wangapi unashindana kukata mauno na mwanao, alafu baada ya hapo unamwita mtoto. Akaweka emoji nyingi za kucheka, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia ameweza kuviweka hapa. Nadhani kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuviona, basi ni ujumbe kama jumbe zingine ambazo atakuwa amefanikiwa kuweza kuzisoma. Lakini pia jumbe zimekuwa ni nyingi mno ambazo karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuziona ameweza kupata nafasi ya kuweza kwenda pale 100% na kuweza kuzisoma. Kwa mfano, kuna moja kati ya vitu ambavyo Idris Rutani aliviandika, alisema hivi: sidhani kama social media ndiyo ya kulaumiwa kwa 100% kwa kuharibika kwa watoto siku hizi. Kuna watoto wengi wanatumia hii mitandao na kwa usimamizi mzuri wa wazazi wao wamefanya makubwa sana, na wengine hadi wamekuwa inspiration kwa watu, watoto mpaka wazima. By the way, ameandika kwa wazima Lakini tunajua kwamba wanakuwa inspiration kwa watoto mpaka watu wengine ambao wanakuwa ni wazima. Then Idris Rutani alisema back to wahenga, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ni moja kati ya message ambayo Idris Sultani ameweza kuiweka kwenye akaunti yake pia Instagram. Nadhani pia ukisoma huo ujumbe, lengo lake ilikuwa ni mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu walijitokeza na kuweza kuzitupa kidogo lawama kwa Rayvanny, lakini pia kwa HARMONIZE.
Akiwemo Nay wa Mitego aliandika kwamba Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe alioposti, kwani ni wa kinafiki na uliojaa chuki kandamizi, yaani pimbi kabisa na yatamkuta. Moja kati ya message pia ambayo imeandikwa, najaribu kusoma baadhi ya jumbe kubwa kubwa ambazo zimeandikwa na watu ambao labda na wewe umepata nafasi ya kuzisikiliza ama kuziona ama hujapata nafasi ya kuweza kuziona, lakini zilikuwa zinaelezea ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya watu wamekasirika sana kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. By the way, kuna story nyingi sana ambazo zimeongelewa, na miongoni mwa swala ambazo pia tulisogeza ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Mange Kimambi. Aliweza kuandika ujumbe mzito pia kumlaumu Paula na kumlaumu pia Kajala. Ni moja kati ya vita ambavyo pia naye aliviandika. Kwa mfano, moja kati ya jumbe ambazo aliziandika ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I say mpaka nimesisimka, na maybe kwa sababu nina binti ambaye ni exactly the same age na Paula. Do, nimeshindwa hata kuriposti zile video jamani. Jamani, huyo mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa video za kipumbavu. Unaharibia ama anaharibiwa future yake. Atakuja kudoda kama wengine wakubwa na mastaa wengine walivyoweza kudoda. Kwani unafikiri akina Wema, akina Wolper, akina Kajala, akina Anti, akina Lulu na wengineo wa rembo hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wa kuolewa nao? Hapana. Ila ni maisha walioishi huko nyuma yanachowakosti na ndiyo yanapelekea wao kuwa hivi walivyo. Jamani, huyo mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa videos kama hizo, anaharibiwa future yake na atakuja kudoda kama walivyododa watu wengine. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja, hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario, anataka kulelewa ndo ataweza kuoa. Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata watu ambao wanafanya kazi mbaya tu, sio shida. Ila huko kwenu mwanamke lazima uwe msili mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother na utaishia kuoa baada ya kuolewa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyo mtoto kila mmoja anajua kwamba elimu imemkalia kushoto. Basi why anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na wanaume wa maana tu, kama ni kizuri, kwani I mean, kwa maana tu ni kazuri tena sana. Na nasema ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana, ametoka familia ya maana, atakuja kumwoa huyo mtoto na hizi video zinazo muonesha akilambana na kina Rayvanny, tena ziko mitandaoni. Mnamtengenezea huyo mtoto ununge embe mapema sana. So aliandika naye pia ujumbe huo, na aliandika kwa kirefu sana kuonesha ni kwa namna gani pia na yeye alikuwa ameguswa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi mitandaoni. So Mwanasbilioni bwana, unaambiwa Miss Bella amecharuka, lakini pia ameungana na mastaa mbalimbali ambao alijitokeza kuweza kutoa ushauri kwa Harmonize, Rayvanny, Mange Kimambi amemshauri pia Kajala na mtoto wake at the once, na mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo ameweza kujitokeza ili kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Wewe endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION ili endelee pia kuzipokea update zetu ambazo tutakuwa tunaendelea kusogezea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.